Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Twende mpaka ndani uone Julia na hii ndo style yake ya kuingia ndani. Hii ndo style yake ya maisha yake ya kila siku. Yaani anapotafuta kwenda kulala inabidi ahangaike hivyo. Sijui unanielewa? Na kama mlango ukiwa unaleta matatizo, hivyo ndivyo ambavyo huwa inabidi ajisave. Nataka twende mpaka kwenye kitanda chake ukione. Alafu uniambie wewe unayelalia kitanda kizuri, wewe unayelalia godoro zuri, unasali na kumuomba Mungu? Unamshukuru Mungu kwa hilo godoro? Unamshukuru Mungu kwa hicho kitanda? Muangalie sasa Julia anapolala. Twende Julia mpaka ndani. Ingia ingia, sogea sogea. Zama zama zama, zama mpaka ndani kabisa nione, ingia baba. Nataka nione mpaka ndani. Ndani bana. Siwezi kusema kama ni kitanda, siwezi kusema kama ni rutefu, siwezi kusema kama sijui hata nisemeje kwa kweli. Yaani nashindwa cha kusema. Nashindwa cha kusema kwenye kitanda chake, sehemu ambayo yeye anajistiri. Lazima kukukumbusha kwamba mamake na Julia aliachwa na baba Julia Dodoma Kondoa. Hii ni sababu ya kwa nini umemleta mtoto mlemavu. Niko hapa na mtendaji anashuhudia ili zoezi la bwana Julia anapolala. Ndio maana nikasema ukibahatika kupata chochote kwenye maisha, fanya chochote Mungu akuone na akushukuru. Muangalie Julia anavyohangaika kutafuta sehemu yake ya kulala, na hichi ndio kitanda chake Julia, miaka 18. Hangaika Julia, pole sana mdogo wangu, jivute njoo. Msikilizaji, Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Huyu dogo letu kabisa anaitwa Julie, na haya ndio maisha anayoyapitia na hizi ndio stress anazozipitia. Lakini hiyo inaweza kawa sio story. Story ni mama anayemuuguza. Story ni mama yake anayemuuguza, maisha anayoyapitia na jinsi anavyohangaika. Pambana Julie, pambana Julie, pambana Julie. Mungu mwema jamani. Pambana Julie. Inabidi kwa sababu akijiburuza hivyo nguo zinavuka. Kwa hiyo nguo ikivuka inabidi atulie tena sehemu, ajivalishe vizuri suruali. This is Julie man. Shabiki wa Simba dam dam. Anaipenda Simba dunia nzima. Lakini haya ndio maisha yake na ameaccept kabisa. Na ukitaka ujue ameaccept, unamuona Julie yeye anacheka, yani hana hata noma. Julie, mambo? Uko fresh? Simba oye! Simba oye! Juzi uliona mechi tumetoa draw ile mlibebwa? Ah, umekubali mlibebwa. Baada ya mama kuachwa na mume wake pale Dodoma, na nimekuambia sababu aliyomwacha ilikuwa ni kwa nini umenizalia mtoto mlemavu. Umenielewa? Kwa nini umeniletea mtoto taira? Kwa hiyo baba mtu ilibidi amwache. Na kumwacha haikuwa story sana kwa sababu watu wengi wanaachwa kwenye hii dunia. Story ilikuwa ni amemwacha mama Julie afu akaenda akaoa mtaa wa pili. Kuhifadhiwa sio story, nielewe. Story anapolala mama Julie. Ngoja tupeleke mama Julie anapolala. Hii ndo nyumba ya mama Julie. Yaani ingia mama, ingia ndani. Wala usijali, ingia kabisa. Hii ndo nyumba ya mama Julie. Hili ndo banda la mama Julie anapolala. Sasa mtoto wake anajikunyata kwenye chumba kile, alafu yeye anakuja kwenye aka, sijui nisemee. Yaani sijui banda. Jaribu kulala mama.
Wewe lala tu.
Gone, gone tulale. Yaani sijui nisemaje, lakini jamani hii dunia jamani. Ukiona wewe unaamka, unakunywa chai, ulilia ugali, anasema nguruwe asante. Angalia huyu mama anapolala. Angalia huyu mama anapolala. Angalia huyu mama anapo. Yaani wakati wewe umelala sehemu yako safi na godoro, yeye analala hapo huku anamsubiria mtoto wake ambaye yuko kule ili kusudi dunia iende vizuri. Imagine hichi ni chumba. Hichi ni chumba au ni nyumba? Toka mama Julie, toka mama Julie. Pole sana. Pole sana. Huyu ndo mama Julie bwana. Kinachoniuma aliachwa kwa sababu kazaa mtoto mlemavu. Hicho ndo kinachomtesa. Hamna kinachomtesa huyu mama. Yaani kinachomtesa kwa sababu alizaa mtoto mlemavu. Kwa nini wewe uliamua kuhamia kwenye aka kabanda ambako naamini kabisa kiulula? Yaani hapa ikinyesha kiulula, uongo?
Ndio.
Kwa nini uliamua kuhamia kwenye aka kabanda? Mtoto wako kamwacha kidogo. Kwa nini mama?
Kwa sababu hii nyumba yenyewe inataka kuanguka.
Hii nayo inaweza kaanguka muda sio mrefu.
Ndio imepasuka kwa hapo kwa ndani.
Oh, Nguluvi nange. Sasa mfano hii imeanguka hapa, sasa hizi tunafanyaje?
Ikianguka nilikuwa nategemea kwenda kwa mwenyekiti kutoa taarifa anisaidie.
Mr. Kibuga, kwamba sasa baba ni nzusile, sina cha kufanya.
Ndio. Ndio. Ndio, nyumba niliyokuwa nimekaribishwa imeanguka.
Na hapa ni kwa bibi.
Ndio.
Bibi yuko wapi?
Bibi yuko.
Yupo. Ah, Mr. Kibuga, kazi unayo baba. Kazi unayo sana. Yaani kwa kifupi huyu mama hana makazi. Umenielewa mwenyekiti? Yaani hana, si umeona anapolala yeye.
Nimeona.
Kwa kifupi huyu mama hana makazi. Mama, umewahi kumsikia Edo?
Ndio.
Umewahi kumsikia?
Ndio.
Umesikia anafanyaga nini?
Huwa anasaidia watu.
Nataka nikusaidie nini hapa? Upate pa kuishi.
Nipate pa
Tupambane hilo tu.
na baskeli ya mtoto.
Kiwanja kiko wapi?
Kiwanja kiko kule, kwenye nyumba iliyoanguka hiyo.
Kipo? Ah, kule kule.
Ndio.
Kwa tunaweza tukafanya kitu.
Ndio.
Tupata hata chumba, kasebule chumba hivi tupate pa mtoto sio mbaya.
Ndio.
Nipe mkono.
Asante.
Wewe unasali?
Ndio.
Dini gani?
Roma.
Roma.
Ndio.
Aya, sasa nyumba haiji kirahisi. Nyumba inakuja kwa maombi.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Tunamuomba Mungu
Aje na Juli wangekaa pamoja hivi na mwanaye hapa.
tusogea hapa kwa pamoja. Tunamuomba Mungu tuliyoyaongea na kuyataka akayatimize. Si umesema unasali?
Ndio.
Maombi utayaendesha wewe. Na haya maombi mimi huwa nayafanya ili kusudi nikienda nirudi. Kwa sababu naweza nikaenda jumla. Nikienda nifanye nini? Tuna shida ya nyumba, sawa?
Ndio.
Huna pa kuishi.
Ndio.
Piga maombi, Mungu atusaidie nyumba. Mimi na wewe. Juu yote mkono. Omba mama.
Mungu naomba utusaidie ili tuweze kupata wafadhili waweze kunisaidia katika maisha yangu. Maisha yangu ni magumu sana, sina nyumba, sina sehemu ya kukaa. Mungu nisaidie.
Ndio wewe.
Mimi naitwa Belina Matewa.
Tulionana siku ile ukanipeleka kwa Jakaya. Leo kwanza tuzungumzie kwa Jakaya kidogo, tugisile ludodo, nimejaribu kupambana.
Kwanza kwa Jakaya mimi nashukuru sana, kwanza ni jirani, alafu pili mimi ni mjumbe wa huduma za jamii.
Ndio.
Tunateseka sana mitaani kupambana na hawa watu, sio hawa tu, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni sana tu, sana tu.
Aha. Ndio. Na waona pembeni hapa au uoni? Paluba alipo foleni.
Mi hata michozi huwa inanitoka kabisa.
Pole mama, pole sana.
Kwanza mi nashukuru kwa jinsi ulivyokuwa umezaliwa, basi naomba uzaliwe tena.
Ndio.
Mungu akubariki sana, endelea kuwatendea na wengine, usiishie hawa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nabarikiwe sana.
Asante sana mama yangu. Unajua bana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu vingine unaweza ukahisi vinajulikana lakini havijulikani. Hawa viongozi huwezi amini, walikuwa hawajui maisha yako kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Yaani usije ukaona watu walikuwa hawakusaidii, lakini watu walikuwa hawajui maisha yako.
No.
Yaani leo mimi ndio nimekuja kufanya wayajue maisha yako. Sawa mama. So saa zingine viongozi wanaweza kawa hawana hizi taarifa, wanashindwa kufanya chochote, lakini Mungu mwema, taarifa imejulikana. Naamini kuanzia leo maisha yatabadilika humu ndani. Mtendaji, sogea na godoro lako mwanangu.
Naam.
Nashukuru sana umeguswa. Wakati tunaendelea na story bwana mtendaji kata, love young brother ameguswa mno.
Yeah.
I keep telling you, unajua hivi vitu vinataka uguswe. Usipoguswa huwezi kufanya. Yani ameona tu story inavyoendelea, huwezi amini. Wamejadiliana mheshimiwa diwani hapa, ameenda kuleta godoro, ameenda kuleta viatu, ameenda kuleta shati, ameenda kuleta suruali kwa ajili ya ndugu yangu kabisa wa dhati hapa Juli.
Yeah.
Nikushukuru sana kama mtendaji.
Nakushukuru brother.
Of course umeniambia wewe una muda mchache hapa, lakini hii jamii inabidi tuijenge wote.
Naam. Ni kweli. Ni sahihi, ni kweli.
Chochote umeguswa sana.
Mimi niseme tu kwamba Mungu ndiye anayejua namna ambavyo wewe amekugusa kufika mpaka ndani ya ardhi ya Itunundu. Mimi kwa kipindi kifupi nilichokaa sikuwa najua haya, lakini namna ulivyofika nimeguswa na namna maisha ambayo mdogo wangu anaishi.
Nakuelewa. Maisha magumu.
Kwa kweli ni maisha ambayo yameniingia ndani, nimeumia sana. Lakini mama alichokieleza, maisha aliyopitia na mume wake na hali halisi ilivyo. Hawa ni wananchi wangu, lazima tuendelee kuishi nao, tufanye jambo.
Fanyike kitu.
Mimi nakutegemea sana ndugu yangu, naamini kabisa kwamba unao uwezo mkubwa wa kutusaidia, na hapa ulipofikia Mungu akubariki.
Nakuelewa. Tutafanya kitu.
Mimi nimeguswa nikasema vivazi ambavyo angalau na mimi navaa kidogo kuingia ofisini, nikasema hapana.
Nakushukuru sana. We tubadilishe, nakushukuru. Ndio. Vichambue kidogo, vichambue kidogo. Bwana mtendaji kata amefanya kitu hapa.
Ninayo hii shati yangu
Amekwenda kutuchukulia nguo.
kabisa.
Pokea mama, pokea mama. Kuna shati, kuna suruali. Na hizi ni nguo ambazo nazijua kabisa ni za mtendaji, nazijua kabisa.
Mimi nimeona
Asante sana.
Ameamua kutoa nguo zake.
kabisa nikupatie hizi shindia,
Umeona bana. Nakushukuru sana mtendaji. Na hii hapa tena kuna tulaba kidogo
viraba hivi vya kushindia angalau vya siku
Asante sana.
tutakushindia.
mbili tatu, lakini hili godoro pia naomba apokee.
Nakushukuru. Tena naomba kaliweke kabisa. Je, hebu mtendaji aenda kaliweke kule afanye Shughuli yake kabisa yeye kama mtendaji tumwekee pale.
Yeah.
Juli, umeona mambo yameanza? Umeona eh?
Kujua tutamsaidia mama kusaidia.
Asante.
Liko hapo.
Kujua jinsi ulivyoona kuona wewe nikafikiri labda ndio hivyo hivyo. Hali kama hii.
Tumefanikiwa bwana, Mungu mwema sana kwa kuanza kabisa leo. Godoro zuri limepatikana tena jipya kabisa. Mtendaji nafikiri alikuwa ameweka kwa ajili ya akiba yake. Ngoja tujaribu kuliweka hapa. Tujaribu kumwekea. Toa mama kaneti yako, pole sana. Itunundu, Pawaga, Iringa, Tanzania, Mr. Juli, mlemavu wa miguu hawezi kutembea, mlemavu wa mikono. Juli pia akili yake haiko sawa, haongei vizuri. Juli, umeona godoro lile?
Sasa mimi nadhani
Umeona godoro eh? Good boy.
tuko pamoja sana.
Good boy, amefurahi sana.
Alafu uzuri mshabiki wa Simba. Wala usijali, tumekutana.
Kumbe mmekutana. Simba moja.
Simba moja.